MKTV, hii ni yetu sote.
Yes, imekuwa kawaida. Hasno Hemedi, Bisho Oko, familia iliamua niitwe hivyo, hakuna kingine. Dakika 10 nje ya ndoa, wewe na mimi tunashuhudia watoto wa Kitanzania, watoto wa Kiafrika miaka 18 na zaidi wakiingia kwenye ndoa. So tuna discuss na kubadilishana mawazo na waliokuwa kwenye age ya miaka 18 kwenda juu, lakini hawako ndani ya ndoa. Hii ni nje ya ndoa. Leo niko na Shufaa, twenzetu. Shufaa, mambo vipi?
Yes. Fresh, niambie.
Kwema.
Yeah.
Naonekana unawaka, unang'aa, hujata hata chembe.
Kawaida.
Eh bana, boyfriend gani akija na swaga unamuelewa zaidi? Anayekuja kwa Kiingereza au anayekuja akakwambia mimi nina gari?
Anayekuja kwa Kiingereza.
Anayekuja akakuapproach kwa Kiingereza ndo unamuelewa zaidi?
Yeah.
Huyu anayekuja akasema mimi nina gari.
Ah, simuelewi.
Serious? Kuna mtu aliniambia watoto wa kike wakiona magari hawakwepi, ikishushwa tu kioo, twenzetu lifti, unaondoka. Haiko hivyo?
Hapana, kwangu mimi haiko hivyo.
Haiko hivyo?
Hapana, kwangu mimi haiko hivyo.
Asha kuapproach mtu ana gari?
Yeah.
Ukamtupa.
Yeah, nikamtupa.
Ukamtupa.
Yeah, nikamtupa.
Eh bana, gari sio sababu kwa Shufaa. Kuna mtu aliniambia unafanya filamu, unaigiza. Ikoje?
Yeah, ni kweli mimi ni actress. Yeah. Niko na mwaka sasa hivi tangu nianze kuigiza.
Ukitongozwa na director, ukatongozwa na cameraman, akakutongoza mwandaa wa filamu, yupi unaweza ukamfikiria kumpa?
Mwenye filamu.
Mwenye filamu.
Yeah.
Nje ya ndoa. Hizi ni dakika 10 tunazungumza yenye manufaa kwa watoto wa Kitanzania. Wanasema ukitimiza miaka 18 kwenda juu ruksa kuolewa. Bila shaka uko zaidi ya miaka 18. Shida ni nini Shufaa hayuko kwenye ndoa?
Sababu ni sijampata ambaye atanifaa. Yaani sijamuona kabisa.
Hakuna kikwazo kingine isipokuwa bado hajapatikana.
Yeah, hakuna kikwazo kingine.
Hakuna kikwazo isipokuwa hajapatikana. Wanawake, watoto wa kike wamekuwa na tabia ya kuchagua boyfriend. Mimi namtaka awe hivi, awe hivi. Mwalimu wa shule, mfanyakazi wa benki na huyu aliyo jimboni leo mbunge, nani anafaa kuwa mume wako? Mwalimu wa shule, mbunge na
Mbunge.
Mbunge kwa sababu ya
Pesa.
Usiniambie. Twende kwenye muonekano, unataka aweje?
Mimi napenda awe mrefu, awe ana kifua hivi. Awe na mzuzu. Yeah.
Bwana. Kifua. Wazee, jimu inahitajika. Lakini pia uchebe. Yaani mzuzu fulani. Una taratibu nyingine ya kumuona huyu mwenye uchebe na ana kifua akawa the best, lakini akiwa ana mzuzu na ana kifua inakuwaje?
Nitamfikiria.
Utafikiria?
Yeah.
Bwana, inafikirika. Kwenye maisha yako ya mahusiano huko nyuma, hatusemagi una idadi ya watu wangapi. Kuna mtu ambaye bado unamkumbuka ukasema ndo alikuwa best, unatamani uingie naye kwenye ndoa?
Hapana.
Hakuna. Ilikuwa show off.
Yeah. Yeah, ilikuwa show off.
Ilikuwa?
Show off.
Hivi tukiulizana kwenye 15, 16 uona kuwa tayari matured. Ulianza wapi kwenye miaka ipi hapo?
Nilianza 18.
18.
Yeah.
Matarajio ya kuingia kwenye ndoa wengi wanakuwa na sababu, mfano ile tulioisema kuchagua mtu fulani aliyekuwa wa aina hii. Sasa kuna maboyfriend watatu wamejitokeza. Mmoja huyu ni kuwekee pati ya mtu ambaye umemsema ana kifua na uchebe kwa muonekano. Wa pili huyu ana mkwanja unatosha sana, yani kila ambacho unataka kusema, ase hatari sana. Lakini huyu watatu yuko kwenye real love, ana kifua, ana uchebe, ana mkwanja ambao unaweza ukasababisha ukaenda kokote duniani. Yupi best kati ya hao watatu Shufaa leo anaweza kuwa mtu wake ambaye anatarajia kuingia kwenye ndoa na yeye?
Mwenye real love.
Mwenye real love.
Yeah.
Yaani ile habari ya uchebe na kifua tupa kule.
Yeah.
Asante. Dakika 10 story kali nje ya ndoa.
Mimi naitwa Hasno Hemedi, Bisho wa Ukoo, familia iliamua niitwe hivyo. Niko na mwigizaji wa kike Shufaa. E bwana, inakuwaje kwenye sanaa ya uigizaji ulipoingia ukiwa na mwaka mmoja? Nini kinakusumbua?
Kupata nafasi ya kufanya movie. Yaani unakuta unaenda, unafanya mazoezi labda katika kikundi, haupati nafasi ya kufanya kazi. Hiyo ndo changamoto.
Okay. Manake uko chini ya kundi, lakini kuna uwezekano mkubwa pia wa kukuita kwa mtu mwingine pembeni.
Yeah.
Unapewa ruksa.
Yeah.
Haina noma. Madirector, producers, cast hii hapa. Kama nilivyosema awali, anawaka. Inawezekana pia ikawa kati ya cast nzuri sana kwa wale ambao wanataka kufanya filamu. Ukiwa na boyfriend wako, kitu gani ambacho unahisi kabisa anakutoa kwenye reli ya kuelekea kwenye ndoa?
Asiponijali.
Asipokujali.
Yeah.
Kiaje labda yani?
Yaani unakuta mtu asubuhi, no matter mko karibu au yuko mbali na wewe, labda yuko nje ya mkoa au vipi, akutafuti asubuhi. Yaani mtu unaishi naye lakini hajui maendeleo yako, hajui umeamkaje, hajui kitu chochote kuhusiana na wewe, yaani kuhusu maendeleo yako yoyote hajui. Mtu wa hivyo hanifai.
Mwanaume ambaye anapiga na mwanaume ambaye tuseme kama huyu ambaye hajali hivi, yupi the best hivi? Maana kuna mshikaji ukimzingua tu kidogo hivi umechezea tata. Huyu ameondoka kazini, hajakuaga, hajafanya chochote, hakutumia hata message. Sijui yupi hapo angalau, yani tuseme nani angalau kati ya mwanaume ambaye ukimkorofisha kidogo umechezea na mwanaume ambaye anaweza kutoka asikuage, japokuwa unajua ameenda kazini, anaweza akafika kazini asikwambie baby nimefika,
Bora anipige.
bora kuliko huyo ambaye hakuagi.
Anipige. Yeah, kuliko huyo ambaye
Bwana. Nyuma wanasema, kuna msemo wanatumia watu, nyuma ya panzia kuna vitu vingi sana vinatokea. Uko tayari kuvumilia nini kwa mwanaume wako?
niko tayari kumvumilia kipindi ambacho hana hela, nitamvumilia.
Akiwa hana fedha unaweza kumvumilia.
Yeah.
Akikuchiti,
Nitampa chance tena.
ukimchiti Shufaa anakupa chansi tena. Ulishawahi kumchiti boyfriend wako?
Hapana.
Inaweza kutokea ukiwa ndani ya ndoa ukamchiti mzee.
No, sitomcheat.
Kuna bahati mbaya inatokea kumchiti mtu.
Sio bahati mbaya.
Sio bahati mbaya.
Yeah.
Wenyewe wanasema kuna shetani alinipitia. Wewe uogopi kukupitia shetani?
Kwa sababu mpaka mtu unamchiti mumeo unakuwa una akili zako timamu. Kwa hiyo ikitokea ujue kabisa akili yako pale imehusika. Sio swala la shetani.
Kuna ndoa yote ambayo unaitamani, unaona kwamba wale wanavyoishi wako ndani ya ndoa na wewe ukatamani kuwa hivyo.
Yeah.
Kama
Nilikuwa yani natamani kuishi kama walivyokuwa wanaishi wazazi wangu.
wazazi wako.
Yeah.
Ndio unatamani.
Yeah.
Kuna ndoa ambayo inakuchukiza sana, unasema namna ambavyo wanaishi wale mimi sitamani.
Kiukweli sijui kwa sababu sijafuatilia.
Inawezekana ndoa ya Faisal Kifesi na kukera, unasema ningekuwa mimi pale nishachomoka.
Oh, nimekumbuka. Kuna ndoa naijua.
Okay?
Yeah, ila hao watu siwezi kuwataja.
Sure, jambo zuri sana. Eh bwana, 10 dakika nje ya ndoa. Naitwa Hasno Hemedi, niko na Shufaa. Auko kwenye mahusiano?
Yeah.
Unakaribisha mtu kuja kwenye mahusiano?
Yeah, namkaribisha.
Eh?
Yeah, lakini mpaka mimi nimkubali, yani nimpende.
Mara ya mwisho ni lini ku break up your love iliyopita?
Mwaka jana.
Mwaka wa jana. Umevumilia? Lakini kutongozwa imo.
Yeah, hivyo.
Watu wanakuja.
Sana tu.
Ila bado hujakubali.
Yeah, sijakubali.
Fanya kubali tuweze kwenye ndoa.
Haya, nitafanya hivyo.
Ili next season tukiita nje ya ndoa usiwepo tena.
Haya.
Asante kwa kuja.
Asante pia.
Waambie kitu wa Tanzania ambao wanapenda kazi ya filamu.
Ningependa kuwashauri tu kwamba tunawahitaji kwa sababu bila audience sio wasanii hatuwezi kufanya kitu. Tunahitaji support yenu, na kama kuna watu ambao wanaweza kuigiza Tunawakaribisha katika tasnia, wasiogope.
Asante. Hasno Hemedi, dakika 10 nje ndoa, 10 minutes. Wala waliokuwa nje ya ndoa hii inawahusu zaidi.